IGP wa Tanzania ametoa onyo kali kwa wanaochochea maandamano kwa lengo la kuipindua serikali ya Tanzania. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amesema kuna kundi la watu ambao wamepanga kuandaa maandamano nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano ya awamu ya sita kabla ya mwaka 2025. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, IGP Wambura amesisitiza kuwa watu hao ambao wamefanya kosa la uhaini kwa kauli yao hiyo wanahusisha maandamano hayo na kuwashawishi Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea kuhusu mkataba wa uwekezaji katika bandari Dar es Salaam. Amesema aliamini kwa vile baadhi ya watu hao walienda mahakamani wangeheshimu mahakama, lakini badala yake wametoka na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaiangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla mwaka 2025. Anasema huu ni uhaini, amesisitiza mkuu huyo wa Jeshi la Polisi Tanzania. IGP Wambura amewaonya watu hao kwamba wakome na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi, lakini pili amesema watachukuliwa hatua za kisheria kutokana na uchochezi wanaofanya na uhaini wanaopanga, kwani vyote ni makosa ya jinai. Kauli hiyo ya IGP Wambura imekuja siku moja baada ya wakili Boniface Mwabukusi kutangaza kuwa wataandaa maandamano yasiyo na ukomo nchi nzima iwapo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halitafanyia marekebisho vifungu vya mkataba wa bandari ndani ya siku 14. Mwabukusi ametoa kauli hiyo baada ya Agosti 10 Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya kutoa hukumu ya kutupilia mbali hoja sita zilizowasilishwa na wakili huyo aliyewakilisha wananchi wanne waliofungua kesi ya kikatiba kupinga baadhi ya vifungu vya mkataba huo. Msikilize kwa makini IGP Wambura kile ambacho amekieleza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich.
Nimewaita kuongelea jambo moja ambalo linatokana na taarifa ambayo imeanza kusambaa tangu jana tarehe 10 kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii inahusu watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano awamu ya sita kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania waunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa, kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya.
Kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi. Lakini jambo la pili ni kuwaomba wananchi wa Tanzania wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule. Lakini niongeze tu sehemu ya tatu, kwa hawa hawa wachochezi ni wataarifu, jeshi letu la polisi ni jeshi imara sana, wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana. Kwa hiyo ninawaonya wasijaribu tena kuendelea kufanya ushawishi na uchochezi huo. Lakini wananchi wetu wawe watulivu, waendelee kuishi kwa amani na utulivu kama ambavyo ni mazoea, taratibu na desturi za nchi hii. Na mwisho, hatukubaliani na aina yoyote ya uhalifu wowote ule. Tulitegemea kama kuna malengo ya kisiasa basi yaende kwenye hoja za kisiasa, lakini yasitoke kule yakarudi kwenye matendo yoyote ambayo ni ya kihalifu. Kwa hiyo hilo ndilo nililowaita leo, maana nimeona na jeshi zima tumeona maneno ya kichochezi na ya kutisha yakianza kuibuka na kuweka ushawishi kwa jamii yetu ambayo ni jamii.